Kama nilivyokuwa nimetoa taarifa ya kuwa baada ya mizunguko mingi ya kufuatilia mwenendo wa hali ya maambukizi ya ugonjwa wa korona katika mkoa wetu, na baada ya mafuriko ambapo pia nilipata nafasi ya kukutana na makundi mengi ya wananchi, baada ya hapo niliona pengine ni vizuri na mimi nikapima kuangalia afya yangu iko katika hali gani. Lakini pia kabla ya hapo niliona mwitikio wa wananchi baada ya kutangaza kwamba familia za mkoa wa Kilimanjaro zipunguze uwezekano wa kuleta misiba nyumbani na hasa misiba mikubwa, na kwamba endapo itabidi sana mtu kuja nyumbani, basi akifika Same kwa upande wa kutokea Dar es Salaam ama akifika Kia kwa upande wa Siha na Hai, basi aangaliwe afya yake ile ya kawaida, ile homa, na ndipo aruhusiwe kuendelea na safari kuja huku. Ninategemea kwamba wakuu wa wilaya pamoja na kamati zao za usalama wameendelea na zoezi hili katika maeneo yao, na kwamba wananchi wote wanaoingia tunakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa kwamba wako salama. Hata hivyo, takwa la kupima unapoingia Same ama Kia kwa upande wa Siha na Hai lilionekana kuleta hofu miongoni mwa wananchi. Hizi hofu na hali halisi ya mwenendo wa maisha ya watu katika shughuli zetu za kila siku bila kujikinga, na nikijua kabisa jinsi kazi yangu inavyohusisha mwingiliano mkubwa na watu, niliamua kupima. Sasa nimepima na matokeo yamekuja na yameonyesha kuwa nimeambukizwa virusi vya korona. Mimi mwenyewe sioni dalili za ugonjwa, sina homa, sikohoi wala sina kingine chochote isipokuwa vipimo vimeonyeshwa hivyo. Na kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu wengi tunaweza kuwa tunatembea tukifikiri kwamba tuko salama, lakini kumbe hatuko salama. Kwa hiyo kupima kwa hiari ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo siwezi kujua kwamba niliambukizwa lini au nimeipata lini au nimepambana nayo kwa muda gani, kwa sababu nilienda tu kupima bila kuwa na dalili zozote isipokuwa ule mwili.